Jogoo akawika, ghafla kuku mweupe akatingisha mabawa yake, kisha akadondosha noti za pesa sakafuni, nyingi ile mbaya. Nilijikuna kichwa nikasema, E Mungu wangu, haya sasa ndiyo maisha mapya. Nilishindwa kulipia kodi ya nyumba, chakula kilikuwa shida, hoteli yangu ndogo ilishafilisika, lakini baada ya kuku huyu, kila kitu kilibadilika. Bahati mbaya sana, kuku akala mahindi mawili tu, ndipo balaa lilipoanza. Nilianguka shimoni, nikapoteza kila kitu, na kilichotokea baadaye kilinifanya niamini kuwa pesa zenye damu ni sumu. Ilikuwaje basi? Karibu kwenye simulizi ya Kuku wa Pesa. Lakini kabla hatujaanza, tafadhali sana nisaidie kubonyeza ile like button pale chini, halafu subscribe ili usipitwe na simulizi zinazofuata. Umeshabonyeza? Sawa, sasa tuambie unatizama ukiwa wapi na sehemu ipi ya simulizi hii itakugusa zaidi. Haya, twende sasa kwenye hadithi yetu ya kusisimua. Katika kijiji cha Ngarambe kulikuwa na msemo, mwenye kuku ndiye mwenye hazina. Watu walijua msemo huu kama utani wa wazee wa zamani, lakini hakuna aliyewahi kuamini kwamba kuku anaweza kuwa kweli hazina. Mimi naitwa Jasiri, kijana wa miaka 29, nilijulikana kwa ucheshi wangu na mipango mingi isiyoisha. Nilikuwa na ndoto kubwa ya kuwa mfanyabiashara maarufu, lakini kila nilipoinua, upepo wa maisha ulinipiga chini. Hoteli ndogo ya mama ntilie niliyoanzisha mjini ilifilisika baada ya watu kukimbia deni, na nilibaki nikiuza maandazi kwa mtaji wa 500 tu. Siku moja nikiwa nimechoka, nilitembea shambani kwa bibi yangu mzee Mwanaidi ambaye alikuwa na hekima na maneno ya kitendawili kila alipofungua mdomo. Akanitazama kwa macho yaliyokunjamana akaniambia, "Bibi Mwanaidi, mjukuu wangu, unasikitika kwa kuanguka. Unajua ndege haachi kuimba kwa sababu miti imekatwa. Saa ya kuku itakapowadia, utaona pesa zikicheza mbele ya macho yako." Sikumwelewa kabisa. Nilitabasamu tu nikamshukuru. Lakini usiku huo aliniita chumbani kwake, akanionyesha kuku mmoja wa ajabu sana. Kuku huyo alikuwa mweupe kabisa, macho yake yakimeremeta kama almasi, na mdomo wake ulikuwa na doa jekundu kana kwamba alikuwa amekunywa damu. Bibi Mwanaidi, huyu si kuku wa kawaida. Ni zawadi na mzigo. Kila asubuhi atakupa kile unachotafuta zaidi, lakini kumbuka methali ya Kiswahili, pesa zenye haraka zina haraka ya kutoka. Ukikosea utalipa kwa damu. Nilicheka nikidhani ni masihara. Nani atasikia kuku akitoa pesa? Lakini bibi alinitazama kwa ukali, macho yake yakionyesha siri nzito. Akaniambia nimchukue kuku huyo, nimlee na nisiseme kwa mtu yeyote. Siku iliyofuata nilimpa kuku huyo mahindi matatu ya njano. Ghafla akatingisha mabawa, akawika kwa sauti ya ajabu, kisha pesa noti mpya zikadondoka chini ya miguu yake. Nilipiga kelele. Jasiri, e Baba wa mbingu! Ndoto inakuwa kweli. Hii ni miujiza au laana? Nilikusanya noti, nikahesabu 200,000 safi. Moyo wangu ukacheza kama ngoma ya kibateni. Niliona ndoto zangu zote zikirejea. Niliona hoteli yangu ikifunguliwa tena, nikiona gari, nikiona mavazi mapya. Lakini katika furaha hiyo nikasikia sauti ya bibi kichwani mwangu ikinikumbusha, ukishiba kwa mkate wa kuibwa, utatapika kwa machozi ya damu. Nilitetemeka. Hata hivyo tamaa ilishinda. Nilianza kupanga maisha mapya bila kujua kuwa kuku huyu hakuwa zawadi tu, alikuwa mwanzo wa safari ya giza itakayobadilisha maisha yangu milele. Siku zilienda kama upepo wa jangwani. Kila asubuhi nilimlisha kuku wangu mahindi mawili au matatu, na kila mara alinipatia noti safi zenye harufu ya mtaa wa benki. Nilihisi nimepata njia ya mkato kuelekea maisha niliyoyatamani. Nilifufua hoteli yangu kwa jina jipya Kuku Palace. Wateja walirudi kwa kishindo. Sasa nilivaa suti, viatu vya kung'aa, na kila mara nilipita kijijini nikiacha harufu ya pesa. Watu wa kijiji, Jasiri amelogwa. Jana alikuwa hana hata shilingi ya sukari, leo anaendesha gari. Kuku gani huyo analisha pesa? Lakini hakuna aliyethubutu kuniuliza moja kwa moja, kwani nilitembea na sura ya mtu mwenye siri kubwa.
Lakini tamaa ni kama moto wa jiko la mkaa, ukifukizia utawaka zaidi. Nilianza kumlisha kuku mahindi mengi zaidi, nikiamini atanipa pesa nyingi zaidi. Siku moja nilimrushia debe zima la mahindi. Kuku akatingisha mabawa, akawika kwa sauti ya kutisha, lakini badala ya noti mpya, alidondosha shilingi za zamani zilizochakaa, zilizopoteza thamani. Nilijikuna kichwa. Bibi Mwanaidi alinijia usiku kwenye ndoto. Bibi Mwanaidi, nilikuonya mjukuu wangu. Kumbuka methali ya Kiswahili, ukiwa na tamaa ya chumvi, utazama baharini. Kuku huyu si wako, ni wa mizimu. Kila sarafu anayotoa ina roho ya mtu. Nilipiga kelele usingizini, nikamka nikiwa nimesweat, lakini nilijifariji, ni ndoto tu. Nilizidi kutumia pesa. Niliamua kujenga nyumba kubwa mjini, nikaanza kuingia kwenye biashara za watu wakubwa. Lakini kadri nilivyopanda juu, nilihisi kama kivuli kinanifuata. Wakati mwingine usiku nilimsikia kuku akiwika kwa sauti ya mtoto akilia. Nilipochungulia banda lake, niliona damu ikitiririka kwenye sakafu. Nilitetemeka kama majani ya mgomba. Siku moja jirani yangu, Mzee Rashid, aliniona nikibeba noti nyingi mikononi, akaniuliza kwa mshangao, "Mzee Rashid, wewe kijana, pesa hizi unazitoa wapi? Hata benki haina noti mpya kiasi hiki." Nilijaribu kucheka na kubadilisha mada, lakini macho yake yalinichoma kama mshale wa moto. Kuanzia siku hiyo nilihisi watu wananitazama kwa shaka. Kijijini pakaanza kuenea uvumi. Jasiri ana chungu cha shetani. Jasiri ana jini la pesa. Anafuga kuku wa mizimu. Nilijifanya sikusikia, lakini usiku nililala macho wazi. Niliwaza, hivi ni kweli pesa hizi ni laana au ni baraka? Lakini tamaa ilininyonya kama chungu cha maji kilichochomwa jua. Sikutaka kurudi maisha ya umasikini. Wakati huo mambo yalipoanza kuharibika kabisa. Kuku wangu akakataa kabisa kula mahindi ya kawaida. Alihitaji kitu kingine. Nilipojaribu kumpa mahindi, aliwika kwa sauti mbaya, macho yake yakawaka kama makaa ya moto. Nilihisi damu zangu zikiganda. Usiku uliofuata nikiwa nimelala, nilisikia sauti ikinong'ona masikioni. Sauti ya ajabu, ili kuendelea kupata pesa, mpe kuku mhanga damu ya mtu wa familia yako. Niliruka kitandani nikiwa nimeshikwa na baridi kali. Sikujua kama ni ndoto au ukweli. Lakini nilipomchungulia kuku asubuhi, niliona amekalia juu ya mayai mekundu yaliyotiririka damu. Nilijua sasa safari yangu ya tamaa ilikuwa inaanza kupanda mlima wa giza. Usiku ule niliutumia nikibishana na nafsi yangu. Sauti ya ajabu ilinisisitizia kuwa bila mhanga wa damu, kuku wangu atageuka kuwa mzimu wa mauti. Nilitetemeka. Nilimtazama binti yangu mdogo Asha akiwa amelala kitandani kwa utulivu. Jasho lilinitiririka usoni. Hapana, nikajisemea. Siwezi kutoa damu ya familia yangu kwa tamaa. Lakini kama msemo wa Kiswahili usemavyo, aliye kwenye shimo huchimba zaidi badala ya kupanda. Nilikuwa tayari nimeingia kwenye shimo la tamaa. Siku zilizofuata zilikuwa za majonzi. Biashara yangu ilianza kuporomoka. Watu walianza kusema chakula changu kina harufu ya ajabu, wengine wakalalamika kuona manyoya meupe kwenye wali waliokula. Nilipochunguza jikoni, nilimkuta kuku wangu akitembea mezani, macho yake yaking'aa. Mambo yalizidi. Siku ya Alhamisi nilipopanda basi kuelekea mjini kwa ajili ya mikataba ya biashara, ghafla basi lilipoteza breki na kugonga gari lingine. Watu walipiga kelele, damu ilimwagika na ajali hiyo ilipelekwa kama msiba mkubwa kijijini kwetu. Wakati wa mazishi, kila mtu alionekana kumtazama Jasiri kama chanzo cha balaa. Nilihisi mioyo yao ikinilaani kimya kimya. Mwanamke kijijini, hii ajali hii si ya kawaida. Tangu Jasiri apate utajiri, mabaya yanatokea kila siku. Nilihisi dunia inanisomea hukumu. Usiku wa msiba nilirudi nyumbani nikiwa nimechanganyikiwa. Nilimkuta kuku wangu amekaa juu ya kabati akiwika kwa sauti ya binadamu. Kuku Jasiri, edamu edamu ndiyo pesa e.
Nilidondosha taa, giza likatanda. Kwa hofu nilichukua panga. Nikasema kwa hasira, "Jasiri, heri nife maskini kuliko kuishi mtumwa wa mizimu." Nilikata shingo ya kuku. Damu iliruka kama chemchemi, lakini ghafla, badala ya kufa, kuku aligeuka kuwa mtoto mdogo mwenye macho mekundu. Aliniangalia kwa huzuni, kisha akasema kwa sauti nyembamba, "Mtoto huyo, wewe ndiye mhanga, Jasiri. Ulichagua tamaa badala ya hekima ya bibi yako." Mwili wangu ukadhoofika. Nilihisi damu zangu zikikimbia, nikapoteza fahamu. Nilipozinduka nilikuwa nimelala kwenye kaburi, ndiyo, kaburi langu mwenyewe. Watu walikuwa wakilia juu yangu, mazishi yangu yakiendelea. Ghafla nikapumua kwa nguvu, nikaamka. Watu walipiga kelele, wakakimbia kila upande, wengine wakisema, "Watu wa kijiji, mzimu umefufuka. Jasiri amerudi kutoka kwa wafu." Nilisimama nikiwa nimechanganyikiwa, nikapiga kelele, "Jasiri, sikufariki, ila nilikuwa mfungwa wa tamaa." Lakini hakuna aliyenisikiliza. Wote walinikimbia. Sasa nilibaki peke yangu nikitembea usiku gizani. Nilielewa msemo wa bibi yangu, pesa zenye haraka zina haraka ya kutoka. Kuku wangu wa pesa alikuwa ameniua na kunifufua kama mtu asiyeaminika tena. Safari yangu haikuwa imeisha. Nilihisi bado kuna deni nililokuwa nalo kwa mizimu na labda siku moja wangekuja kunidai tena. Baada ya kushtua kijiji kizima kwa kuamka kaburini, nilibaki mpweke kama fisi aliyejeruhiwa. Watu walinikwepa, hawakutaka hata kuongelea jina langu. Nilihisi ubaridi wa giza ukinifunika kila mahali nilipoenda. Usiku mmoja nilisikia mlango wangu ukibisha taratibu. Nilipofungua niliona kivuli cha bibi yangu Mwanaidi. Uso wake ulikuwa umejaa huzuni, macho yake yakitoa machozi ya damu. "Bibi Mwanaidi, mjukuu, nilikuonya. Kuku wa pesa si zawadi, ni mkataba na mizimu. Ulipovunja sheria, sasa wewe mwenyewe umekuwa mhanga." Nikajibu kwa machozi, "Jasiri bibi, nifundishe jinsi ya kuvunja hii laana. Niko tayari kuwa maskini tena, bora niishi na amani." Bibi akaning'inia kwa macho akasema, "Bibi Mwanaidi, hakuna njia ya kuikwepa. Laana hii ni kama kivuli cha mchana, huondoka tu jua linapozama. Hadi pumzi yako ya mwisho utatembea ukiwa mzimu hai, mwenye pesa isiyo na thamani, na watu hawatakusalimia tena." Nilijaribu kupiga kelele, lakini sauti yangu ilizama gizani. Nilipoangalia sakafuni, niliona noti nyingi zikijaa chumba changu. Nilizikusanya, lakini ghafla zikageuka kuwa majivu na kutoweka mikononi mwangu. Kila usiku kuanzia hapo, kuku wangu alinitokea kwenye ndoto. Sauti yake ikawa kengele isiyoisha. "Kuku e mizimu, damu ndiyo pesa, Jasiri e, damu ndiyo pesa e." Nilipoamka asubuhi, nilijiona mikononi mwangu ikiwa na doa la damu isiyoelezeka. Nilijaribu kuosha, ikawa inarudi kila mara. Muda ulipita. Nilikuwa mtu tajiri mbele ya macho ya wageni, lakini moyoni nilikuwa maskini kuliko yeyote. Hakuna aliyetaka kushirikiana nami, hakuna rafiki aliyebaki. Nilitembea barabarani, watoto wakinikimbia kama wanavyomkimbia mwendawazimu. Mwisho nilielewa methali moja ya Kiswahili kwa undani kuliko wakati wowote. Tamaa ni mtumwa na utumwa wa tamaa hauna ukombozi. Nilifungwa na laana ya kuku wa pesa. Na hadi leo hadithi yangu imebaki ikisimuliwa kama onyo. Ukisikia mtu ana kuku wa pesa, mjulishe hiyo si baraka, ni mkataba wa damu.